Eldoret imeagiza kuongezwa kwa muda zaidi katika kesi ya mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop ili kutekelezwa kwa agizo la kumkamata Ibrahim Rotich ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji hayo. Kwa mara ya tatu mtawalia, mshukiwa huyu amekosa kufika mbele ya mahakama hiyo wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo. Afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Eldoret Central, James Lenaso, aidha alielezea mahakama kuwa mshukiwa Rotich hajawahi kuripoti mbele yake kila Jumatatu kama alivyoagizwa. Kulingana na afisa mpelelezi katika kesi hiyo, Koplo Johnston Sanga, mshukiwa huyu hajulikani aliko. Rotich alikanusha madai ya kumuua Tirop mnamo Oktoba mwaka 2021 na baada ya kuzuiliwa kwenye rumanda iliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000.
Currently, there seems to be a lapse because the IO came to court and said that they were not aware of the content of the orders, and also the OCS stated that he had only been served on 1st April, despite this matter having been caught in on 8th of March. So on our part, it's taken too long. We would have hoped that this Agnes was a champion of this country. It was someone the country loved, and she made us proud. We would have hoped that this matter would be taken as a test suit so that it serves as a warning to everyone who attempts to commit these heinous acts not to do this. But unfortunately, it has taken so long. The matter started in 2021. We're in 2025. Clearly, up to now, it has come out clearly today there has been no efforts to trace him.